Nzuri ambao mioyo yao umeiandaa kwa ajili yao, umewapa neema kubwa kwa ajili ya kukusikiliza. Roho Mtakatifu, ninakusihi ukaribie kwenye mioyo yao, iguse mioyo yao, wale walio na uhitaji wa kula chakula hiki. Mungu wa utukufu, pata kuwapa hicho chakula chenye nguvu, wavuvie uvuvio wako mkubwa wakati wanapokusikiliza. E Bwana, wafundishe Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni zaidi na ni mwalimu ambaye unaachilia chakula kwa kadri ya uhitaji wa mtu. E Mfalme wa utukufu, unastahili sifa milele, e Bwana, kwa kuwa haufananishwi, e Bwana. Na mimi nikiwa mahali hapa, mteule na mteule wako, uliniruhusu niwepo kwenye malango na madhabahu ya mahali hapa, na alika nguvu zako kubwa na ushirika wako, e Bwana, kwenye malango ya mahali hapa, nikitisha kila roho zote zilizojishughulisha kwenye malango ya mahali hapa, na ninaamuru kwa mamlaka niliyopewa na Mungu aliye hai, roho za mapepo na mashetani zote zikaachie kwa jina la Yesu Kristo, ziachie ufahamu wa watu hawa wakalisikie neno lako lililo kubwa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi tena kwa ajili ya Bwana. Ongeza makofi tena. Nashangilia kwa ajili ya Bwana. Ongeza vigelegele, sijawasikia wanawake wa kanisa ambalo lina ushindi, kanisa lililo na maendeleo makubwa. Vigelegele vya wanawake ambao wanajua hakika Bwana anatenda. Hata wanaume miruzi yao ningeisikia. Hawawezi wakakengeza wanaume na nisisikie kama wapo. Ongeza na vigelegele tena, na vigelegele tena, na miruzi ya wanaume washindi, na vyombo nikivisikia tena, maana shangwe mbele za Bwana zinahitajika mbele za Bwana. Hakuna mahali tunapoweza kwenda tukafanya shangwe kama si kwa Bwana, kama si kwake yeye aliye mkombozi wetu, anayetupa uzima ndani yetu, anayetupa uzima. Liko shaka riakotoria, na hiyo nuru ikatembea na sisi sana kwa jina la Yesu Kristo, amen. Tuketi. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa neema hii ambao ametupa, na niseme tu kwamba tumekuwa na semina ya nguvu kwenye malango haya ambao Mungu ametupa. Kwa majina yangu ninaitwa Daktari wa Binadamu Annectus Mutta. Nimeajiriwa Wizara ya Mambo ya Ndani kwenye kitengo cha afya. Kwa neema hii kubwa ambayo Mungu ameachilia kwangu, ni mwalimu wa neno la Mungu na nimepata neema ya kufundisha sehemu kadha wa kadha, na nina neema ya kuongozana na mke wangu ninayempenda sana. Ninaomba usimame tu wakuone mrembo wangu unayeniombea sana. Amen. Neema hii ni ajabu, Mungu amempa mwanamke huyu kuniombea na ametambua kazi ambayo Bwana ametupa. Nishukuru sana kanisa, mchungaji kiongozi, daktari, mwinjilisti Parishweka, baraza la wazee likiongozwa na katibu, kwa utendaji wenu mkuu uliotukuka mbele za Bwana. Washirika wote ambao wameungana na mimi nilipokuja hapa Jumapili kuanza semina, na tumeendelea na semina, na neema kubwa nikawa morning glory, na semina leo ndo tunamaliza. Mungu awabariki sana kanisa, Mungu awabariki sana. Haya, nione makofi kwa ajili ya Bwana sasa. Leo ni siku ya 8.
Juu ya somo linalosema nguvu ya sadaka kiagano. Na kwa neema ya ajabu sikujua kama nitaangukia sikukuu ya Kora Day. Nilikuwa nikisikia Kora Day, lakini leo nimepata hii neema. Na kwa sababu na mimi ndio ninamaliza semina hii, nitamsihi Mungu tu wa mbinguni aweke alama, kwa sababu nimefanya semina ndani ya Kora Day. Pigia Yesu makofi. Nikualike tu kwa ajili ya somo hili, Roho Mtakatifu akupe kilicho cha kwako. Zaburi ya 50 ule mstari wa 5 mpaka wa 6 ndio mstari ambao tumetembea nao wiki yoyote. Anasema, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake, kwa kuwa Mungu ndiye hakimu. Kwa kuwa Mungu ndiye hakimu. Na tumeona neema ya ajabu Mungu akifungua watu wake kwa njia ya sadaka. Na ninazidi kukumbusha na kuzungumza kwa wale ambao tumekuwa tukitembea nao, lakini niseme tu pia kwa ajili ya kanisa na faida ya wale ambao hawakupata neema ya kuwepo, kwamba ulimwengu wa roho wa upande wa Mungu aliye hai na upande pia wa shetani unatumia sana kanuni ya sadaka kama agano. Sadaka kama agano. Na nikasema watu wengi wamefungwa sana kwa njia ya sadaka, na wengi wanatembea na vifungo lakini hawajui kama wamefungwa. Anaposema nikusanyeni wacha Mungu wangu niliofanya agano nao kwa dhabihu, tafsiri kuna vitu vimefungamanishwa kisadaka ambavyo Mungu anavifuatilia sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kinachokupigania kisadaka ni mbingu zako ambazo umezitolea sadaka. Na Mungu wetu ndiye hakimu kweli ambaye anatathmini sadaka ambayo umeitoa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa sadaka ambazo tunazitoa mbele za Bwana, Mungu ndiye aliye hakimu. Moja, anaupima moyo wa mtu anayemtolea sadaka. Mbili, anaangalia kupenda kwako, thamani ya kwako wewe unayemtolea sadaka. Na kwa wale wote niliokuwa nikitembea nao wiki yote, nimezungumza habari ya sadaka, kwamba sadaka na mtu anayetoa sadaka inatathminiwa kutokana na cheo chake, wadhifa wake, namna alivyobarikiwa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunagusa kitu kingine tena asubuhi ya leo ambacho tutamalizia jioni. Leo tuandike, kama kuna mtu anayeandika, tunasema kwamba utoaji wa sadaka unaoweka alama na kutambulisha maisha yako mbele za Mungu. Utoaji wa sadaka unaoweka alama na kukutambulisha maisha yako mbele za Mungu aliye hai. Utoaji wa sadaka unaoweka alama na kukutambulisha maisha yako mbele za Mungu aliye hai. Kwa tafsiri ya kwamba Mungu akiangalia ile sadaka anayaona maisha yako. Tunaweza tukakusanyika watu wote mahali hapa na wote tukatoa sadaka, lakini kuna mmoja atatoa sadaka ya kiagano, na hiyo sadaka itakuwa ni alama. Hata kama hatakuwepo, Mungu akiona ile alama anayaona na maisha ya yule mtu aliyemtolea. Kwa wale watu ambao nimekuwa nao kwenye semina, nilizungumza habari ya hawa watu wawili waliokusanyika mbele za Bwana kutoa sadaka. Watu hao walikuwa ni wawili kibibilia, na Biblia inatuambia kwamba walikuwa mtu na ndugu yake. Kaini na Habili Walitoa sadaka. Maandiko yanatuambia sadaka ya Kaini ilikataliwa mbele za Bwana, lakini sadaka ya Habili ilipokelewa mbele za Bwana. Maandiko yanazungumza kilichotoa sifa za kukubalika kwa sadaka ya Habili ilikuwa ni moyo wa kupenda, moyo wa unyenyekevu na moyo wa thamani mbele za Bwana. Maandiko yanasema sadaka ile ikapokelewa na ikawa ni sadaka bora mbele za Bwana. Kwa hiyo si kila anayetoa sadaka Mungu anaweza akaitakabali. Unaweza ukatoa sadaka lakini Mungu asiitakabali. Ninazungumza juu ya sadaka inayoweka alama kwenye maisha yako. Uwepo usiwepo, lakini ile alama inawakilisha kwamba yuko mtu mmoja alitoa sadaka mbele za Mungu. Kwa watu wengi wamefikiri kitu cha utoaji wa sadaka ni kitu cha kawaida. Unaweza ukatoa sadaka na Mungu asiipokee. Kwa nini? Mungu anaweza akamtazama mtu huyo aliyetoa sadaka, thamani yake na kile anachokitoa havilingani. Ni nini Mungu anachokipima? Anapima moyo wako wa kuthamini unapoenda mbele zake. Na nikazungumza, hakuna mtu yeyote anayeweza kutoa kitu kizuri kama moja, haujapenda yule unayempa; mbili, kama hujathamini au hujaiona thamani yake. Watu wengi tunatoa sadaka mbele za Mungu, Mungu tusiyemjua. Na nina uhakika tukimjua Mungu tunayemtolea sadaka, matoleo yetu yatakuwa makubwa na yenye nguvu mbele za Bwana. Kwa tafsiri nyingine, ni matoleo ya kuweka alama. Fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume 9. Tunazungumzia sadaka kama alama inayozungumza mbele za Mungu aliye hai. Matendo 9 ule mstari wa 36 mpaka 42. Matendo 9 36 mpaka 42. 36 anasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. 38. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakamtuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye, wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. 40. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafungua macho yake na akamwona Petro, akajiinua akaketi. 41. Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akaweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Biblia inazungumza juu ya maisha ya mtu huyu mwanafunzi mmoja aliyeitwa Tabitha kwa jina la Dorcas, kwamba mwanafunzi huyu alikuwa na sifa kadha. Moja, alikuwa ni mtu mwenye matendo mema. Ni vitu muhimu ambavyo nataka udake kwenye ibada hii, ili unapotoa sadaka na sadaka yako iwe ni alama kwenye maisha yako, ni lazima kuna vigezo na masharti kuzingatiwa.
Sema amen. Sema amen. Mtu huyu anaitwa Tabitha alikuwa ni mtu mwenye matendo mema siku zote za maisha yake. Pili, mtu huyu alikuwa ni mtu ambaye anatoa sadaka. Ana matendo mema na anatoa sadaka. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yake. Na sadaka alizokuwa anatoa, alikuwa hatoi tu sadaka ili mradi, alichagua fungu jema la mahali pa kuweka alama kwenye maisha yake. Moja, cheki kitu alichokifanya, alihakikisha wale wajane walio na huzuni wapate furaha kwenye maisha yao. Biblia haijaweka bayana kwamba ni sadaka zipi alitoa kwa hao wajane, lakini maandiko yanazungumza kwamba alitoa sadaka kwa wajane. Kwa hiyo alikuwa ni mfariji mkubwa wa wale wote waliokuwa wanalia, waliokuwa na mapungufu kimahitaji, kwa sababu wajane wanakuwa na mapungufu kimahitaji, lakini akawa ni mtu anayetoa sadaka kwao. Jambo la pili, alikuwa ni mtu anayevisha makuhani. Maandiko yanasema alikuwa amepewa ufundi kwenye mikono yake, akishona kanzu za makuhani. Ninazungumza juu ya sadaka inayoweka alama. Makuhani wakitokea wamependeza, mimi sijui ni kwa alama gani na kwa gharama gani alifanya, lakini ninachotaka uelewe kwamba alihakikisha makuhani, watumishi wa kazi ya Mungu, watokee wakiwa wazuri, wakiwa wamependeza, wakiwa wamevaa vizuri. Ni kitu cha kutusaidia. Nikaenda mkoa wa Kilimanjaro, sehemu moja panaitwa Marangu. Nikasema jambo hili, nikazungumza, nikasema watu wengi sana tunapenda baraka za makuhani, lakini hatujui kuwahudumia makuhani. Yaani kuhani atokee tu aseme Mungu akubarikie, akulinde, lakini hatujui huyu kuhani anayetoa baraka anaishi, hatujui watu wengi. Lakini unamwangalia huyu Tabitha, huyu Dorcas, ameelewa kwamba pana ufunguo kwenye hili eneo. Mimi nitakapofanya vema juu ya kuhani, hata akitoa baraka, moyo wake unakuwa na furaha. Watu wengi tumepokea baraka zilizo na makunyanzi, na ninawaambia ukweli, ninaelewa. Makuhani wengine wanakuwa madhabahuni, lakini mioyo yao ina makunyanzi. Okay, ngoja nitoe ushuhuda huu. Nikaenda mtaa mmoja Morogoro, hapa sitautaja. Nilipofika kwenye ule mtaa nikahubiri, nikaendesha ibada, lakini moyo wangu ukawa unaniuma kweli. Nikiangalia kanzu alilolivaa mwinjilisti anayelea mtaa, na ni mtaa ambao una watu wengi, nikaliangalia ile kanzu, alafu nikijiangalia mimi nilivyovaa na mwinjilisti ambaye ndiye anayetoa baraka kwa washirika, kasikia ndani ya moyo wangu kwamba hii haijakaa sawa. Na Mungu amenipa neema, huwa sivungi. Hem, sema mtumishi huwa vungi. Yaani ukiona nimekuja kwako na ninaona jambo halijakaa sawa, mimi ninaongea. Ukipenda ni wewe, usipopenda ni wewe, lakini nautaka ufalme wa Mungu aliye hai. Tulivyomaliza ibada, nikamgeukia katibu. Katibu nikamwambia kuna jambo silioni kama liko sawa. Akaniambia ndio mtumishi. Nikamwambia ninyi mnapendeza, mnavaa suti, lakini mwinjilisti wenu sijaelewa alichokivaa. Na nikasema kwa sababu wewe ndiye mwenye baraza, ndio kiongozi wa baraza, ninaomba ili kanzu libadilishwe la mwinjilisti. Ule ndio ufunuo niliokuja nao. Na nilienda kufundisha sadaka. Katibu akaangalia chini na nikamwambia kama hamna hela niambie nitoe mimi, lakini siwezi kutoa kwanza nione mioyo yenu imekaaje. Nikamuuliza Kanzu shilingi ngapi? Akasema kanzu nafikiri ni shilingi kama 70,000. Tulikuwa tumeshafanya mchakato wa kuulizia. Nikamwambia hamna msukumo ndani yenu, manake hata Mungu mwenyewe ambaye amempa kazi hapa hamumpendi. Katibu akaangalia chini, kulikuwa na mama mwenyekiti wa uinjilisti akasema, baba, neno hili linauma, tunaomba mpaka Jumapili kanzu litakuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Dorcas anahakikisha makuhani wanaosimama mbele wanapendeza. Okay, ngoja nikwambie, kuna mtu mwingine anaweza akawa yupo hapa, ni kijana ambao wanapenda sana kuona wanaoendelea kutafsiri, wanaojitafuta kwamba sisi ni watu wa kina nani. Kuna kijana anaweza akawa yuko hapa, the way atakavyomuona mchungaji anatokea, the way atakavyomuona mchungaji amevaa, the way atakavyomuona mwinjilisti ametokea anapendeza. Kijana mwingine huduma yake inaweza ikaitwa kupitia appearance ya kuhani aliyoko madhabahuni. Watoto watu wengi wamekataa kazi za kikuhani kwa sababu aina ya presentation za makuhani haziko sawa. Dorcas akapokea ufunuo huu wa kwamba mimi nitahakikisha makuhani wanaotokea madhabahuni wamependeza. Cheki kilichotokea. Tafsiri yake, alienda kuweka alama mbele za Bwana, mahali ambako jina la Bwana linaitwa, mahali ambako kila siku Bwana anashuka kuangalia watu wake. Na Bwana alipokuwa akiangalia na akiangalia zile kanzu za madhabahu, Mungu anauona moyo wa Dorcas, Mungu anaona thamani ya Dorcas, Mungu anayaona maisha ya Dorcas. Maandiko yanasema siku zile akaugua akafa. Alipougua akafa, watu wakajua kwamba kuna mtu mmoja muhimu sana aliyembeba Kristo, anaitwa Mtume Paulo, Mtume Petro. Na mtu huyu Mtume Petro, huyu mtu anatembea na Yesu, na huyu mtu alikuwa na Yesu. Wakamfuata wakamwambia, tuna jambo la kusikitisha huku tumelipata. Yuko mtu mmoja ambaye amekuwa akijali sana wajane, lakini mtu huyu amekuwa akifisha makuhani wa Mungu aliye hai. Huyu mtu amekufa. Unaangalia sasa, Petro anafika kwenye ule mji, anawakuta wajane wote wamekusanyika wanalia. Hawakuwa wajane tu peke yake, maandiko yanasema na watakatifu, tafsiri yake na makuhani waliokuwa wakivaa mavazi ya Dorcas, wote wamekusanyika wanalia. Petro ameingia kwenye lile eneo, na yeye ndani yake anaanza kuona kile kitu ambacho wajane wamekibeba. Petro anakaa kwenye maombi, anauona moyo na maisha ya Dorcas ndiyo yanayotembea kwenye lile eneo lote alilokuwa amefika. Kwa tafsiri nyingine, zile sadaka ndizo zilizokuwa zinaomboleza, hawakuwa watu, zilikuwa ni sadaka zinaomboleza, zinaita, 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 zinamwita Dorcas. Dorcas hayupo, tutafanya nini? Dorcas ameweka alama, tutafanya nini? Hebu muulize jirani yako, umewahi kutoa alama inayolia mbele za Bwana wewe? Ukiona amenuna, mguse tu kidogo taratibu, asije akakupiga kofi. Mwambie uliwahi kutoa sadaka zinazonena wewe. Jenga mahali hapa, alafu unafikiri ni kitu ambacho ni cha kawaida. Sio cha kawaida. Utapita wewe, lakini jina lako litaendelea kunena. Mungu akishuka kwenye madhabahu, akiangalia kwenye tiles, analiona jina la mtu limeandikwa. Kwenye sadaka pameandikwa jina la mtu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alipotoa sadaka yake msalabani, maandiko yanasema katikati ya madhabahu ya sadaka paliandikwa jina. Paliandikwa jina kwamba huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Kuna sadaka ukitoa utakuta juu ya sadaka pameandikwa jina ya cheo chako. Bwana Yesu asifiwe. Okay.
Ngoja nitoe na ushuhuda huu kwa sababu muda wangu ninao mchache. Siku za nyuma kidogo, Roho Mtakatifu akanisemesha kitu hiki. Roho Mtakatifu akaniambia, mwanangu, ninauona utumishi ndani yako, lakini ninakupa assignment moja, kwanza itimize. Akanisemesha na akaniambia kiasi cha sadaka ya kutoa. Nilivyomaliza kupata ile sauti, tunatakiwa kwenda kutengeneza alama madhabahuni. Ninakwambia kitu ambacho nimekifanya hapa hapa Morogoro, sitakwambia ni kanisa gani, lakini ninakwambia kitu ambacho nimekifanya. Akaniambia hivi, moja, hakikisha unashona mavazi ya makuhani, alafu shona mavazi ya wazee wa kanisa, alafu akaniambia nenda ukatengeneze vitambaa vile vya madhabahu. Mimi nikiwa ninaona makuhani wako pale na wazee wa kanisa wamevaa lile vazi, nitashuka kuzungumza na wewe. Kile kitu hakikuwa cha kawaida. Na wakati huu ninaona kuna fedha na gharama ya fedha ile ninaoambiwa sina. Nikaenda nikamtafuta parishweka kiurafiki kabisa, nikamuuliza parishweka, hivi ikiwa hivi vyote inaweza ikatumia gharama kiasi gani? Akaniambia. Nikaingia magotini mwa Bwana, nikamwambia Mungu, umenipa sauti. Wakati huo sijapata neema hii ya kusimama, lakini nasikia sauti yenye maelekezo ya kwamba fanya jambo hili, ndiko kutakakotokea baraka. Nikaongea na parishweka, akaniambia. Nikarudi nikakaa na mke wangu, tuna kazi ya kufanya. Na kweli tukiwaangalia wale watumishi lile eneo, kuna vitu tunasemeshwa vigumu. Alafu tukafanikiwa. Tulivyomaliza kufanikiwa ile sadaka, nikaanza kuona kuna vitu Mungu anavifungua. Haikuwa tu kwa sababu ya huduma, hata vitu vya kiuchumi kwangu. Hebu mwambie jirani yako, sadaka inaonena. Hebu mwambie sadaka inaonena. Hebu mwambie sadaka ya madhabahu. Hebu mwambie Dorcas alijua kutengeneza madhabahu. Nikasikia sauti tena ya maelekezo ya sadaka nyingine. Huu shuhuda niliutoa hapa wakati ninaendelea na semina kwa Arusha. Wakati tunafanya ile huduma, yule mtumishi wa Mungu alipewa neema ya kutubeba sana. Na wakati tunaendelea tukasemeshwa kwamba mtumishi huyu yupo kwenye ajenda ya kununua eneo la kujenga nyumba ya kuishi. Lakini yeye hajatuambia, lakini sisi tumepewa maelekezo na ile sauti ilipitia kwa mke wangu. Tukaanza kutafakari, na hapo benki tuna hela ambayo kuna jambo la kufanyia. Tulikuwa tunataka tufungue biashara. Ile sauti inatokea inaambia, toeni hizo hela, mpeni mtumishi wangu, ninataka apate sehemu ya kukaa, anateswa sana na sehemu za kupanga. Ile sauti tukaanza kuteswa nayo, tunaumia nayo, tunaumia nayo. Tulivyoamua ndani yetu kwa kukubali na kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa kuthamini kazi ya mtumishi anayoifanya, tulipotoa zile fedha zilipomfikia, akainuka akamwambia, watumishi wa Mungu, mmeambiwa na nani? Ile hela mlionipa nimeenda kuweka msingi. Nilikuwa ninamwomba Mungu muda mrefu nianze kujenga. Sadaka ya alama. Wakati huo mimi sina kiwanja, ninakaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini maelekezo yalikuwa magumu. Kuna aina ya moyo Mungu alikuwa ananiandalia ya kwamba nikisikia sauti ya kwake, alafu nikaachana na vyote vilivyo vya kwangu ambavyo vinanifaidisha mimi, nikasikia sauti ya Mungu. Kuna kitu Mungu alikuwa ananitengenezea. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoa ile sadaka, ninaanza kuona malango kwangu yanafunguka, na Mungu ni wa ajabu. Nafikiri toka nitoe ile sadaka ni miaka 3 sasa, na hivi ninavyozungumza Mungu amenipa neema. Nilitoka kwenye nyumba ya kupanga, nipo kwangu, ila haikuwa nyepesi. Uone unatoa kiasi kikubwa kupeleka madhabahuni.
Wakati ule hakuna kitu chochote, haikuwa nyepesi. Wako watu wako hapa, mmesemeshwa sauti za namna hiyo na Mungu aliye hai kuhusiana na kazi yake, alafu mmekuwa vichwa vigumu, mmekuwa mioyo migumu. Ninazungumza na wewe ukapone kwa jina la Yesu. Nasema nazungumza na mtu huyo akapone kwa jina la Yesu. Hakikisha unaweka sadaka ya alama kwenye maisha yako, na hiyo sadaka iweze kukutetea mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, na hili lazima nizungumze, lazima nizungumze. Moja ya ajenda ambayo watu wengi hatujui kuweka alama ni kwenye ujenzi wa madhabahu. Haijalishi wewe una kiasi gani, moja, Mungu anapima moyo wako. Sisi ambao tuko hapa ni wazazi, tunaishi bado tupo, tunatakiwa kuweka alama ambayo itasomeka mpaka kwa wajukuu wetu. Wakati babu huyu hapa aliyekuwa amekaa hapa, aliyekuwa ndiye mwenyekiti wa waanzilishaji wa hizi habari zote, wakati historia inatolewa, nilikuwa ninamwambia Roho Mtakatifu, sitakiwi tu kushangilia kuona baba anavyonyanyua maongezeko. Nikawa ninamwambia mchungaji, nikamwambia unajua mchungaji, kuna vitu vitakuwa vipesi kwa sababu watangulizi wa misingi. Tukawa tunazungumza pale, tunajifunza kitu. Na sisi hatupo tu hapa kushangilia eti ni Kola Day. Kuna vitu Mungu anatufundisha. Lazima na wewe kijana uliyoko hapa hakikisha unaweka alama kwenye madhabahu popote utakapotembea, ili Mungu ukiwa huko, uwe nje ya nchi, uwe wapi, Mungu anapoiona ile sadaka, anauona moyo wako, atakufuatilia mpaka mahali ulipo. Kilichomfufua Dorcas ilikuwa ni ile sadaka ndio ilienda mbele za Bwana ikanena, ikamwambia Bwana usinyamaze, kwani huyu mtu aendelee kuishi tena. Kuna shida unaweza kuwa unaipitia mtu wa Bwana uliyoko hapa. Ziko nyakati Bwana akiona sadaka yako atanyamaza, atasimama, atasema hakika nimeiona sadaka, nimezikumbuka sadaka za mtu huyu, sitanyamaza, lazima nisimame nikampiganie, na mimi sitanyamaza. Na mimi natamka ikawe kwako kwa jina la Yesu, ikawe kwako kwa jina la Yesu. Aiangalie na ifuatilie, isiishie tu kwako, iende mpaka na vizazi na vizazi na vizazi. Simama pale ulipo. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa ambao wako tayari na mioyo yao. Yuko mtu mmoja mahali hapo unamsemesha muda mrefu kwa ajili ya makuhani. Yuko mtu mmoja amekaa tu saa hii, Bwana umeshaongea naye. Ninakushukuru kwa ajili ya alama hiyo anayoiandaa tena kwa ajili ya madhabahu. Ninakutukuza kwa ajili ya mioyo ya watu hawa ambao wanaendelea kukuongezea hema yako, e Bwana. Asante kwa kuwa hautanyamaza. Ninaomba hii sadaka iwafuatilie watu hawa, na mimi ninaomba kwa kuwa Bwana nimenena na watu hawa, niwe mmoja wa wale wanaoweka alama kwenye hii madhabahu, ili Mungu ukiniona ninaongezeka na kuongezeka. Ifuatilie hii alama ya sadaka nitakayoiweka siku ya leo, na watu hawa alama ambao wanaiweka iwe kwa maisha yao na vizazi vyao, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Yesu makofi.
Haleluya.